Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na RUSHAYNAH ameamka na aliyekuwa mume wake wa zamani ambaye ni Haji Sunday Manara. RUSHAYNAH leo bana ameamua kuamka naye, ameamka naye na ameweza kumchamba. Ameweza kuposti moja ya video safi kabisa na kuandika ujumbe wake, ujumbe wa kumchamba Haji Sunday Manara aliyekuwa ni mume wake wa zamani, na kwa sasa RUSHAYNAH alipewa talaka siku nyingi tu toka mwaka huu umeanza. Sasa RUSHAYNAH leo ameamua kumchamba kipenzi chake hiki cha zamani. Amekuja akaposti moja ya video na kusema kwamba mi baada ya kuachwa na mtu mwenye sura personal. Mimi baada ya kuachwa na mtu mwenye sura personal na ana hela, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kopa kopa lililopasuka, kumaanisha upendo ulishavunjika, ulishapasuka. Akaposti moja ya video safi kabisa huku akimnanga Haji Sunday Manara kuwa ana sura personal. Moja ya video ambayo ameposti RUSHAYNAH kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni hii hapa, lakini maoni yamekuwa ni mengi sana. Hebu tazame kwanza video hii, tukirejea tutasoma maoni ya wadau wamesema nini.
Ama napozwa na hurumae noma, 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 amenifanya nikomae.
Lakini wadau mbalimbali wengi wamemvaa, wengine wakimsupport RUSHAYNAH, wengine wakisema amemisi. Leo ndo amejua ana sura personal. Alikuwa wapi zamani kusema maneno hayo eti ana sura personal? Jamani wanaume, tutafuteni hela tu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu kajibu maombi yangu jamani, asubuhi nililalamika sana jamani. Akaweka emoji za kucheka eti Mungu kajibu maombi yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba baada ya kuachwa ndo kaiona hiyo sura jamani. Baada ya kuachwa ndo kaiona hiyo sura jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaume tutafuteni mbingu, tumechoka. Unapata pesa, unampa pesa na kila anachohitaji, kumbe unasahau hata sura personal jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akasema ana hela jamani. Lakini huyu akaja akasema, akaandika komenti yake akisema da, eti sura personal. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada yetu RUSHAYNAH anasapoti kipaji cha ndugu yetu. Zeni nyie mnajua huyo anamkumbuka Manara kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini si alikula na hiyo sura personal, tulia bana. Tunajua uliliwa tu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba na wasiwasi na kaka juu ya RUSHAYNAH, na wasiwasi na kaka juu ya RUSHAYNAH. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akaja akasema kwamba wakati anakula ulikuwa haujui hilo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja amuitie waandishi wa habari. Kama alivyoahidi Manara atamuitia waandishi wa habari, atarudi kwao huko Bandalauani Shinyanga huko vijijini. Lakini huyu akaja akasema kwamba mdada mrembo ila hujui kuandika da. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alijua amepata danga, tutafute hela tuache kujizalilisha jamani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa lakini alikufanya kuwa star nyoko wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona ulikuwa unachezea sana nani yake Eti PASONO wakati yeye ni mwanamke anazaa. Mpuuzi tu huyu, kasema anazo sio hana jamani. Nyie wasoma komenti mko wapi? Tuko hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aliyemwambia huyu dada mzuri kamdanganya, mdomo lake kama nyani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unaogopa kuzima, Unaogopa kuzima, umeanza kumtafuta Manara wetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba chizi hilo anajifananisha yeye na Manara kwa hela, akaeka emoji za kucheka, amepagawa bana, baada ya kuachwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tofautisha hana na ana hela. Lakini huyu akasema kwamba utapata mtoto mwenye sura PASONO kama mmeo mlioachana jamani. Utapata mtoto mwenye sura PASONO kama mmeo mlioachana. Wadau wanamchana hivyo, lakini hajasema hana, akasema anazo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na mwenyewe meno kama ugoro jamani. Na yeye meno kama ugoro. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuelewesheni basi baby, unamaanisha nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani wewe unapenda kama hivi mchaka mchaka wa wasanii unaingia huku unatoka huko. Lakini huku akaja akasema kwamba huku mtandaoni napata burudani tu, furaha, nitakufa kwa furaha jamani. Kila mmoja ameandika komenti yake. Na wewe andika komenti yako hapo chini, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukutane hapo baadaye.